Ni mwanachama wa Eternal International, na leo tulikuwa hapa, tulikuwa na semina ya kuelekeza watu namna ya kuweza kufanya kazi na kampuni yetu. Kampuni hii inaitwa Eternal International. Eternal International ni kampuni ambayo inahusika na masuala ya afya, lakini pia na masuala ya biashara. Sasa kwenye masuala ya biashara ni kwamba inakuwa inahitaji watu wengi sana kwa ajili ya kutoa taarifa au kufanya matangazo ya kampuni. Kampuni ina vituo sehemu mbalimbali ambazo tunasema ni hospitali sehemu mbalimbali. Kwa hiyo vituo hivi vinakuwa vina uhitaji wa matangazo. Kwa hiyo matangazo ya hivi vituo vimejikita kwa watu wenyewe, wanajamii. Kwa hiyo hapa kazi tunayoifanya ni kutoa taarifa ya huduma tunazozitoa, lakini pia tunatoa taarifa kwa watu wengine ambao wana uhitaji wa kufanya kazi.
Kwa majina naitwa Wande Lune Mtawa, ni daktari, lakini ninajihusisha sana kwenye kampuni ya Eternal International. Kama leo mnavyoona, tulikuwa na semina inayohusiana na uchumi pamoja na afya. Vijana wengi wamekuwa wakisubiri ajira za kuajiriwa ofisini, lakini kampuni hii ya Eternal International inakupa ofa kwa wewe kijana ulioko nyumbani, hata kama umeajiriwa, mama ulioko nyumbani, hata kama kuna shughuli unajishughulisha nazo, lakini hata baba yoyote ambaye uko nyumbani. Hii kampuni inajihusisha na usambazaji wa taarifa. Hivyo kama unahitaji kupata ajira katika kampuni yetu, tupo tunapatikana Majumba Sita. Kwa yoyote atakayehitaji kupata huduma hii, nipende kuwakaribisha Majumba Sita. Nimenufaika na vitu vingi sana. Cha kwanza, mimi ni kama nilivyoambia ni daktari. Nilikuwa nikifanya kazi sehemu mbalimbali za hospitali, lakini nilipojiunga na hii kampuni nimepata manufaa mengi. Vitu vingi vipo tunavyojifunza na kuna madaraja mbalimbali. Mimi ninapoongea hapa sasa hivi nimefika daraja la 6 kupitia hii kazi ya kusambaza taarifa, na nimekabidhiwa shilingi milioni 3, na sio milioni 3 tu, nimepewa dawa zenye thamani ya shilingi milioni 2,500,000 ambazo ndo zimenifanya mpaka leo. Kiukweli ninajivunia kuwa katika hii kampuni. Mafanikio ni mengi, ni mengi, na saizi napambana zaidi kwa sababu daraja ninaloenda ni daraja ambalo unakabidhiwa gari lenye thamani ya shilingi milioni 19. Hivyo ninapambana ili niweze kufikia mafanikio hayo, na mafanikio ni mengi zaidi zaidi. Kampuni inakupatia nyumba, inakupatia gari. Kwa hiyo kwa yeyote aliyoko nyumbani asikae tu nyumbani, ninamshauri afike Banana Majumba Sita, atakutana na sisi ili apate kupata ajira.
Kwa majina naitwa Rafael Yona, ni mwanachama kutoka taasisi ya Eternal International. Taasisi yetu ya Eternal International ni taasisi ambayo inahusika na masuala ya afya pamoja na uchumi, lakini pia taasisi yetu tunadili sana matibabu ya maradhi sugu, lakini pia tuna fursa ya uchumi ambayo tunasema mara nyingi sana watu wanafanikiwa kwa kutoa taarifa za matibabu ambayo yanatolewa ndani ya kampuni yetu ya Eternal International. Watu wengi sana huwa wanakuwa wanahangaika na masuala ya ajira. Watu wengi sana ambao huwa wanakuwa na maisha magumu wanapata, lakini kwa kutofahamu na kutokuwa na elimu kuhusiana na fursa mbalimbali ambazo zipo katika mitaa yetu. Lakini taasisi yetu ya Eternal inatoa hizo fursa ambazo ni nzuri sana. Kuna vijana wengi sana ambao wamefanikiwa, lakini kuna watu wazima ambao tunasema ni age go ambao wana miaka inawezekana ikawa ni zaidi hata ya 60 wamefanikiwa na taasisi yetu, kwa sababu taasisi yetu ni rahisi sana kufanikiwa kwa sababu ina vigezo vichache, ambavyo hicho kigezo ni kwamba utakuwa ni mwanachama ndani ya taasisi. Utakapokuwa mwanachama ndani ya taasisi, kazi kubwa ambayo utakuwa unatoa ni kutoa taarifa kuhusiana na watu wenye changamoto za afya, ambapo tunasema. Lakini pia kazi nyingine ni kuwasaidia wengine, kuwaleta kwenye taasisi ili watoe taarifa kuhusiana na masuala ya matibabu sugu. Kwa hiyo kampuni itakulipa pesa mbalimbali. Kundi ni kwamba wajitahidi washiriki kwenye hizi biashara zetu, hasa za biashara hii ya njia ya mtandao, kwa sababu njia ya mtandao ndio biashara kubwa duniani. Tunapozungumzia matajiri wote duniani wanafanya njia ya biashara ya mtandao, ambao ukajikuta unaingiza kiasi kikubwa cha nini, cha fedha kutokana na yale matangazo ambayo unayatoa, ambayo yanaweza kuwa ni ya kwako binafsi Lakini kwa wale watu ambao utakuwa umewashirikisha, ambao tutasema watakuwa ni sehemu ya biashara yako, kwa sababu nao wakiendelea kufanya kazi yoyote ile, wewe utanufaika. Wito wangu ni kwamba vijana wachangamkie fursa mbalimbali, wajitahidi kujichanganya katika sehemu yenye fursa. Naamini kwamba wanaweza kupata mafanikio makubwa sana.
Kwa majina ninaitwa Mr. Jordan Yona Joseph, ni mkurugenzi wa Eternal Banana Namba 6. Leo ni mnamo tarehe 26 mwezi wa 4, ni siku ya Muungano, lakini sisi tulikuwa na mkutano wa wanachama ambao pia tulihusisha na wageni mbalimbali kutoka mahali tofauti. Mkutano huu ni mkutano wa kwanza kwa mwaka huu 2024. Mara mwisho tulifanya mkutano huu ulikuwa ni mwezi wa 11 2023. Takwimu, kulikuwa na watu ambao tulikuwa tunawapa zawadi za magari ambao almost kwa miaka yote mitano tulikuwa tumeshafikisha watu 54. Lakini kwa miezi michache ambayo tumekuwa hapo, kuna baadhi ya watu ambao wamepanda madaraja na wamepata zawadi nyingine kubwa ndani ya kampuni. Mfano ikiwemo mimi mwenyewe nimetimiza daraja la kupokea zawadi ya nyumba yenye thamani ya milioni 180, lakini mwaka jana ilikuwa ni nyumba ya milioni 55. Kwa hiyo ni maendeleo ambayo ninayaona yanakwenda mbali, lakini nje ya mimi kuna kijana nimeona pia amefanikiwa kupata zawadi ya nyumba pia, lakini pia tuna watu zaidi ya 12 ambao kuanzia mwezi wa 11 mpaka sasa wamefanikiwa kupata zawadi za magari. Kwa hivyo mimi ninamshukuru Mungu, lakini zaidi ya yote mazingira hayakuwa mazuri, hali ya hewa haikuwa vizuri kama mnavyojua, mvua imenyesha sana sana sana. Lakini kwa namna ambavyo watu wanaipenda biashara wamefanikiwa kufika, wamefika na wamejaza ukumbi kama ilivyo kawaida yetu, lakini tulitarajia kwamba watu wangekuwa wengi maradufu ya hapa ilivyokuwa. Lakini kwa hayo machache naweza nikasema kwamba watu wanaipenda sana kampuni, lakini watu wengi sana wameguswa sana kampuni kutokana na matokeo tunayoyapata ndani ya kampuni. Uzuri katika nchi yetu ya Tanzania, watu wengi huwa wanapenda matokeo, na kwa kuwa matokeo yapo ndani ya kampuni ya Eternal International, tunategemea kuendelea kuwapata watu wengi zaidi na zaidi, wala hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu ya mvua au kwa sababu ya namna yoyote. Tutaendelea kusonga mbele kwa sababu kampuni ipo, lakini pia na viongozi kutoka kwenye kampuni kutoka makao makuu ya dunia wamefika na wanaendelea kututia moyo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tutasonga mbele zaidi na zaidi. Lakini kingine kikubwa zaidi, ninaendelea kushukuru nchi yetu ya Tanzania. Inaendelea kutuwekea mazingira mazuri ya kufanya kazi kwa kuepusha migogoro kati ya wafanyakazi wa serikali pamoja na sisi, kwa kutuwekea mwongozo mzuri wa kufuata zile taratibu zinazotakiwa za kisheria. Hivyo tunaona kwamba ni mambo ambayo ni rahisi, yanawezekanika kwa Watanzania wote. Wengi wanalalamika kwamba mara sijui kodi, mara sijui nini. Kwa kweli ukishajifunza biashara hii utajua kwamba ni biashara ambayo haikuhitaji ulipe kodi nyingi. Kodi yako ni moja tu ya kodi ya N ile ya kulipa vile unavyopata. Income yako ndio ina ile 5% ya kiserikali, umeona, ambayo ile ni makato kwa kile unachokipata. Ni kodi pekee ambayo utakata, zingine zote kuhusu si kodi ya majengo, si kodi ya nini, zote ni kodi ambazo ulishalipiwa tayari na kampuni, kwa sababu yenyewe ndio inaandaa majengo, inaandaa miundombinu ya kiofisi. Wewe kazi yako ni kutoa taarifa tu kwa kuwaelimisha watu wengine waingie biashara hii, lakini kuwaelimisha watu wengine waje kupata huduma. Basi kwa kufanya hivyo, basi tutakuwa na wewe ni miongoni mwa watu watakaofanikiwa ndani ya kampuni ya Eternal International. Karibuni sana. Si katika shughuli hii Mungu anapaswa kuhusishwa mahali popote, kwa sababu pasipo Mungu hakuna mtu yeyote anaweza kufanikiwa kwenye biashara. Mimi naamini kwamba Mungu ndiye anayetengeneza connection. Sisi hatuna uwezo wa kuwaamrisha watu kwenye mioyo yao wakaja hapa, lakini ni Mungu ndiye anayewaingia watu kwenye mioyo yao ili waje na mvua hii, wafike kwenye mikutano kama hii. Lakini kuhusiana na network, kuwajenga, kuwafanya watu wafanikiwe kwenye biashara, hiyo ni kazi ya kwetu sisi. Kwa sisi tunamwomba Mungu atupe connection nzuri ya watu sahihi, lakini pia na sisi atupe maarifa zaidi ili tuwaelimishe watu wengi zaidi wapate kuelewa. Lakini kingine, kwa nini tunamhusisha Mungu?
Unaweza ukawaelimisha watu na wakasikia, akaingia huku akatokea huku, lakini kukiwa na nguvu ya Mungu, Mungu huwa anawabadilisha watu taratibu pasipo sisi kuona. Sisi kazi yetu ni kuwaelimisha watu kuhusiana kwamba watu wabadilike, huwa ni kazi ya Mungu. Wito wangu ni kwamba ajira au kuajiriwa kwa kutegemea mshahara wa mwisho wa mwezi ni kudumaza akili zetu. Ili mwanadamu uwe na akili ya kufanya mambo makubwa ambayo yatarithiwa na vizazi na vizazi, ni lazima uwe kwenye mfumo ambao unakupa uhuru wa muda na kipato. Ndivyo utakapokuwa na uwezo wa kufikiri mambo mengine makubwa zaidi. Lakini ukiwa kwenye mfumo ambao unakulimiti muda, hautapata nafasi ya kufanya mambo mengine wala kushughulisha ubongo kufikiri mambo ya kuweza kuikomboa nchi, kufikiri mambo ya kuikomboa dunia, lakini pia hata kufikiri mambo ambayo yanaweza kukomboa vizazi vinavyokuja huko mbele. Kwa hiyo urithi sahihi kwa sasa ni kuja ndani ya Eternal International kujifunza fursa hii ya kufanya biashara na watu wengine, ya kufanya biashara na kuwainua pia wengine, ili tuweze kudumisha kizazi kitakachokuwa na afya njema, lakini pia kitakachokuwa na uchumi bora kwa tija ya vizazi vijavyo.